Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava, na huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. So bwana Harmonize bwana, kuna issue ambayo imetokea hivi karibuni, ni kwamba ukiachana na issue ya kutangaza kwamba anarudi Tanzania, ni kwamba alikuwa yuko katika, hiyo ni siku ya jana mapema kabisa asubuhi alitangaza kwamba yuko njiani kurudi Tanzania, kwa hiyo alikuwa airport kwa ajili ya kukamilisha baadhi ya vitu. Nadhani muda si mrefu au siku sio nyingi atakuwa yuko on the way kurudi Tanzania. Na sababu ya kurudi Tanzania alidai kwamba amepigiwa simu na rais. So tunasikilizia labda akitua tutapata mwafaka au tutapata habari kamili kwamba ni nini hasa rais alimpigia simu na kumwambia arudi kwa ajili ya kufanya nini, lakini sana sana alisema kwamba anarudi Tanzania kwa sababu amepigiwa simu na rais. Hivyo basi akawaahidi wananchi wa Arusha kwamba wataonana mnamo tarehe 23. So bado hatujajua kwamba ni project gani inakuja, lakini this time around ni kwamba leo tena Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale katika Insta story ameweka caption pamoja na video akiwa na vibe ya hali ya juu. Hii ni kutokana na kwamba amemtag pale mtu ambaye anafahamika kwa jina la Yared Negu. Huyu ni msanii kutoka Ethiopia. So ni kwamba Harmonize bwana anakuja tena na collab nyingine na msanii kutoka Ethiopia. Lakini ukumbuke tu kwamba kutoka pande hizo huyu sio msanii wa kwanza, kwa sababu alishawahi kutengenezaga ngoma ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Gondo Saki, ambayo na ile pale ni kutoka kwa msanii mwingine kutoka pande hizi za nchi za mbali ya Afrika Mashariki au nchi jirani za Afrika Mashariki, kutoka ilikuwa ile, yule alikuwa ni kutoka Sudan Kusini. So this time around bwana amefanya kazi na Muethiopia. Hatujajua katika hii ngoma bwana lugha itatumika lugha gani, lakini hiyo ndio moja kati ya update ambazo au moja kati ya habari ambazo zimesambaa sana siku ya leo, ambapo peji nyingi sana zimeandika na kuandika kwamba bwana kupitia Insta story ya mwanamuziki Harmonize TZ ameshare kipande cha video akiwa studio na moja kati ya wasanii wakubwa wa muziki nchini Ethiopia aitwaye Yared Negu. Harmonize anasikika akisema kwamba wanaandaa wimbo wa pamoja. Harmonize yupo nchini Ethiopia akiwa jirani kurudi nchini Tanzania baada ya kumaliza ziara yake ya kimuziki nchini Marekani. So hicho ndio kitu ambacho Harmonize ameamua kufanya. So kama ulikuwa hujajua ni kwamba bwana Harmonize ameshatimua Marekani na sasa hivi yuko Ethiopia na ana record kwanza ngoma na huyu msanii Yared Negu. And then baada ya hapo tulisikia kwamba alitakiwa ashtuke Kenya pia kwa sababu kuna issue ambazo zinaendelea pale Kenya kwa namna moja au nyingine, ni kutokana na hiyo hiyo situation nzima ya kwamba ana show pia pale Kenya. Nadhani zilitakiwa zianze Disemba, lakini tunasikilizia kuna vitu chochote kinaweza kutokea anytime soon, lakini hopefully ni kwamba atarudi Bongo ili project nyingine au ratiba nyingine ziendelee, maana inadai watu wengi sana, Watanzania wengi sana wamedai kwamba Mnyamwezi anatakiwa arudi kwa sababu jiji wanadai jiji limepoza. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. Sasa pia page nyingine hapa ameandika bwana Harmonize ameingia studio na msanii kutoka nchini Ethiopia, tunategemea au tutegemee kolabo la kimataifa hapa. Kuna page nyingine tena hapa wameandika kwamba amesema kwamba bwana Afro East to the world. Hapa akasema kwamba Harmonize anapambana sana kuhakikisha kwamba mziki wetu wa Afrika Mashariki unakuwa na nguvu kubwa. So hicho ndio kitu ambacho kime happen, na kama tunavyomfahamu bwana Harmonize ni mtu ambaye ana vibe sana, na of course basi alipokuwa studio yani ilikuwa ni vibe mwanzo mwisho. Hebu msikilize hapa.
Addis Ababa, Ethiopia, link up with the king. What's up? What's up? What's up? What's up? We're gonna do this for the East Africa, for the culture, you know? We do this. Hey, Batman, what's good?
I didn't realize.
Yeah, man, let's do this. Salute, I mean, Addis Ababa, Ethiopia. Link up with my G in Ethiopia. We do this for East Africa, man. East Africa to the world.
Yeah.
Afro East to the fucking world. What we got? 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 What we got?
My brother. What a boy.
Hey, we in the building. We in the building. Salute, salute,
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa.
salute. I mean, Addis Ababa, Ethiopia, link up with the king. What's up? What's up? What's up? What's up? We're gonna do
Yeah, so hiyo ni hype ambayo ilikuwepo studio kipindi Harmonize Konde Boy bwana alivyokuwepo hapo.
Pamoja na msanii huyo kutoka pande hizo za Ethiopia, Addis Ababa. Addis Ababa ndo mji mkuu wa Ethiopia. So ni kwamba Harmonize bwana ametua Addis Ababa kutoka Marekani kwa mara ya kwanza kabisa, takriban kama miezi miwili hivi na nusu imepita tokea aanze tour yake mnamo mwezi Agasti mwaka huu hapa, mpaka leo hii bwana amekamilisha na amedondoka pale Ethiopia kwa ajili ya kufanya collab na mmoja kati ya wasanii wakubwa, wasanii bora pale Ethiopia. And then tunadhani kwamba anaweza akawa amesharudi Bongo this hivi karibuni. So huyu hapa anaitwa Robert Elias amesema kwamba hizi ni comments sasa za baadhi ya wadau kuhusiana na hiyo situation. Amesema huyu Robert Elias amesema kwamba bwana huyu ni mzee wa kimya kimya. Chambo TZ amesema kwamba bora aje aimbe na Harmorapa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Reports amesema kwamba bwana deep down hicho ni kitu kikubwa sana. Kuna mtu mwingine amesema bwana angeachana na Kiingereza ananiangusha sana. Huyu anaitwa Kabadi underscore TZ. Kuna mtu anaitwa D underscore Chida amesema bwana ukimzidi kuimba anajilipua ndio nini sasa? Amesema kwamba bwana ukimzidi kuimba anajilipua ndio nini sasa? Amesema hivyo. Kuna mtu anaitwa Trevor underscore Cox 98 amesema kwamba huyu hatumfahamu sisi, tunamjua Maluma, asijifanye anapotezea. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Msengwa Saifa amesema bwana Ethiopia jamani, mara 100 Morogoro. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Amu 74 84 amesema kwamba bwana Ethiopia da, bwana nikajua walau Mnaija. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Taina 57 74 amesema bwana dai bwana Makonde yuko moto. Kuna comment kikweli ni nyingi sana. Kuna mtu mwingine anasema da kumbe ni Brown wa kwa Mpalange, anaitwa Andrea Maganga. Kuna jamaa anasema kwamba huyu hapa anaitwa Meli 8 anasema bwana this guy can walk. Ameandika hivyo kwamba anamaanisha kwamba huyu jamaa kweli anaweza kufanya kazi. Dogo J underscore amesema bwana Harmonize umetisha bro. Kuna mtu mwingine anasema bwana keep on fighting more. Harmonize anaitwa Mr Sania TZ. Kuna jamaa mwingine anasema kwamba bwana JJ Okocha for real anasema bwana ase ndo wa kwanza namsikia leo huyo msanii mkubwa kutoka huko Ethiopia. So ni kwamba comment bwana kiukweli ni nyingi sana. Watu wengi sana bwana wamekuja kuweka maoni yao baada ya kuonekana Harmonize inasemekana kwamba anafanya kazi na huyu msanii. Kiukweli mimi mwenyewe bado game ya Ethiopia sijaifuatilia kwa ukaribu, lakini nitaifuatilia ili nione kwamba huyu jamaa ana rank vipi pale Ethiopia, hususan hapo Addis Ababa ambapo ndio mji mkuu wa pale Ethiopia. So hizo ndo comment na hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo kuna collab mpya inakuja hivi karibuni. So ukiwa kama mdau na wewe pia unaweza kuweka maoni yako kuhusiana na hiyo situation katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.